1 2 3 online WeWen TV.
Yes.
Tuko pamoja siku ya leo. Niko na
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
ambavyo kwa sasa hivi hauna.
Mimi kwanza nataka nimiliki studio yangu mwenyewe. Studio ya kufanyia audio yangu mwenyewe ndio kitu anadili sana.
Yeah. Kwa hiyo studio unayofanyia kwa sasa unatumia kwa lebo au ni kwa gharama zako binafsi?
Amna, ni gharama zangu, sio lebo, gharama zangu binafsi.
Ya, kwa hiyo ni una management inayofanya hivyo au
Ndio, management ipo.
sijui unaweza kutaja manager gani au kama ni mmoja au ni wawili watatu ambao ni watu ambao wamesha kusapoti sana kwenye kazi yako. Nataka fans wako wajue kwamba P-Boy anasapotiwa sana na watu fulani na anawakubali sana.
Yaani hapa nasapotiwa na Ide Msenga yupo Uingereza, pamoja na Jobe Basubi yupo Uingereza, na ananisimamia kazi yangu hapa ni Saddam.
Yeah, Sadamu namsikia sana, amevuma sana, amesapoti watu wengi na management yake inakuwa kubwa ambayo imebamba. Pia vile vile anashirikiana na watu ambao wapo Uingereza, ikionyesha kwamba ameshafanya kazi ya maana. Ni kitu gani umekipata sana kwa Sadamu ambacho unaweza kujivunia kuliko kwa watu wengine wote?
Saddam kwanza ni mtu ambaye anitengeneza vizuri, anishauri pia.
Na bro ana idea naye za kuimba, lakini yeye ni mwandishi. Hawezi kuimba. Kwa hivyo waga tunaungana, ananisaidia mashairi kidogo. Na ni jamaa ambaye ananitengenezea vizuri. Yaani kiufupi ananipanga tu kimuziki. Yes. Yeah.
Yeah. Ni magumu gani unayapata katika sanaa yako ya music?
Magumu ambayo nayapata, siwezi nikasema labda washabiki kunitusi, kwa maana ni kawaida msanii kupewa matusi na mashabiki.
Yeah.
Naweza nikasema vikwazo pia kwenye wasanii wenzangu kuloga sana. Ni majanga ambayo nayapata baadhi yani.
Yeah, wanaroga sana.
Analoga sana kunifuatilia yani.
Na hizo pia ni changamoto, lakini katika vikwazo ni kitu gani ambacho unatamani kufikia lakini umeshindwa kukifikia?
Hiyo kweli. Du, bro, mimi nataka niite niwe kama Mondi.
We kama Diamond.
Lakini hapa bado kuna mzigo mkubwa, yani kazi ipo yani.
Asante sana. Na kwa upande wa kazi zako, ni studio gani kubwa ambayo umesharekodia kazi yako?
Yep. Naweza nikasema ni studio mbili. Kuna Source Production na Dilop.
Kwa Source Production na kwa Dilop. Pia collab uliofanya Bujumbura ulifanya katika studio gani?
Naifanya kwenye studio ya Revolution Sound.
Yeah, Revolution Sound ni studio kubwa. Hongera sana Mr.
Yep.
P-Boy Striker.
Asante sana, asante sana.
Na labda nisikuchoshe sana, utawaambia nini fans wote na mashabiki wa sanaa yetu hii?
Kwa ujumla nikasema kwamba mapenzi wangu watulie tu, wapate kitu kipi ambacho kinakuja cha niambie. Ni ngoma kali tu, wataifurahia pia. Kwa maana wameshalalama sana, ngoma imekawa mara o, lakini nawasikiliza tu, naweza nikasema wao nani wavumilivu, ngoma ipo itakuja.
I say, asante sana. Na utawaambiaje watu wote wanaokutazama siku ya leo kwenye We Want Production au We Want TV Online?
Jamaa, tuzidi kujumuika tu kutizama We One Production, kuzidi kupata taarifa nyingi za wasanii mbalimbali kama nilivyosikia mimi hapa P-Boy Striker, a boy from Masifa Entertainment. Watu jumuike kila siku kupata kipindi kama hichi.
Ni director gani ambaye amefanya nyimbo zako nyingi? Umesema umefanya nyimbo nyingi sana. Ni director gani ambaye umemkubali amefanya nyimbo zako nyingi?
Director ambaye amefanya nyimbo zangu nyingi ni Donat.
Kumbe umemtaja hadi na mimi.
Yeah, man.
Asante.
Ndio, ndio.
Ya, huyu ni P-Boy Striker, tuko naye katika studio zetu hizi We Want TV Online.
Yes.
Na siku ya leo nadhani umempata alichokizungumza, na ratiba kama hizi za mahojiano pamoja naye zitakuwa endelevu kwa sababu ni msanii wetu na ni kati ya wasanii ambao tunawategemea na ni kati ya wasanii wanaopandisha level zetu kwa mziki wetu kwa haya maeneo yetu. Na pia vile vile katika juhudi zake ameshatuonyesha mfano, amerekodi nyimbo zaidi ya 10 za kwake, ya collab zaidi ya 50 na pia vile vile ameshafanya nyimbo na wasanii mbalimbali kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania kama vile Mr.
Yeah.
Gave kutoka DRC, na pia vile vile ametuambia kwamba ameshafanya kwenye Revolution Sound ambayo ni studio kubwa pale mjini Bujumbura, na amefanya video ambayo ni ya gharama sana, amesafiri mpaka Bujumbura amefanya.
Yep.
Hongera sana Mr. P-Boy Striker, na wakati mwingine tunakualika kwenye We Want TV Online.
Asante bro. Yep, asante, asante, asante.
Nyuma ya pazia tuko na Elma akishika mitambo, mpini wa kamera. Asanteni.
Shalom Record. Ayo King Sebet. Baba Nyota. Awe. Mlikopendana si hatukwepo, mmekuwa wawili wapendanao, mapenzi yenu yawe moto moto, ndoa yenu ibarikiwe, hayayaya, kuolewa bati ujue, hayayaya, ndoa yenu ibarikiwe, hayayaya, kuolewa bati